Niiseme kwa sauti na nitie nguvu. Miraji mara moja Che Guevara Umoja wa Mataifa huyu hapa. Mchezo wa kwanza Uingereza anacheza akasema hii Uingereza isipoingia nusu fainali tukate kichwa. Miraji
Ndio. Huyu mzee Masatu na Makawila walipiga kelele huu huu huu.
Norway hiyo. Ana mimi nilikuwemo. Mimi pia usinitenge, nilikunga kebo za VAR kule juu kule.
Nikaambiaje hiyo?
Sijui kama mliangalia vizuri ile mechi. Mpira baada ya kugonga kebo unarudi unamdondokea mchezaji wa England afu anakwenda kushambulia. Lakini malalamiko mengi ya watu, kwa nini kila mchezo wanaocheza Argentina lazima watu walalamikiane? Je, ni kwamba kweli watu hawaipendi Argentina? Amenya mpira walikuwa wanacheza na Argentina, akamenya mpira akajifunga mwenyewe. Wakaondolewa. Baada ya kuondolewa wamerudi nyumbani, baada ya siku mbili mchezaji akakuta akauawa.
Huwezi kubadilisha mindset za watu. Wameanza kulalamika toka Senegal Chagama. Mtu kaingia best loser kenda kulalamika kutolewa kwa 32 bora. Kwa hiyo
Kweli.
Ndio.
Umeona World Cup hii? Katika World Cup zote zilizochezwa, hii ndio World Cup ambayo Chagamba haina haki ya mpira.
Hii haina haki ya mpira.
Tunakubaka Hossam Hassan anafanya hivi.
Tunabaguliwa.
Tunabaguliwa. Wachezaji wa Misri wanamfuata refa, bwana, ile ni faulo. Refa anasema nimeona kwa macho yangu mchezaji wenu. Kasema huyo mchezaji wao anaomsifu Haaland hatopiga on target, anaenda kukutana na mume ambao yeye hajawatarajia, kapiga on target. Hatua mwisho anafanywa sabu, anatukana
Itabidi wewe lazima uende nayo kinyume ili ule pesa.
Kumbe kwenye ujinga wa Masatu kwa kuna riziki.
Kuna watu wamegundua kama kuna hela. Uzuri shemeji, watu wengi wanataka wakusikilize. Utakachokitaja wanaenda kubeti tofauti na unavyotaja wewe. Shemeji, Ufaransa na Spain wape kodi wa kamaria. Nani anaenda finali? Karibu sana kwenye benchi la ufundi na Coca-Cola. Ukumbuke tu ya kwamba tunachokizungumza sisi ni michuano ya kombe la dunia, kile ambacho kimetokea kutoka timu 48 mpaka hatimaye tumebakiza timu 4 peke yake kati ya 48. 4 peke yake, tuko hatua ya nusu fainali. Na nataka nikukumbushe kwa wepesi zaidi ni kwamba England baada ya kumtoa Norway ameingia nusu fainali, lakini Argentina baada ya kumtoa Switzerland ameingia nusu fainali, lakini Spain baada ya kumpiga Ubelgiji naye ameingia nusu fainali. Na Ufaransa alimuondoa Morocco, Spain akamuondoa Ubelgiji, Norway akamuondoa England, England akamuondoa Norway, lakini Argentina akamuondoa Switzerland. Yako mengi ambayo tumeyaona kwenye michezo yote hiyo, lakini tutawazungumzia wale ambao wamepita kutupunguzia timu zikabaki 4 peke yake. Refa fanya yako wa katika michezo ambayo ilitamatika robo finali, Ufaransa baada ya kumtoa Morocco, lakini Spain akamtoa Ubelgiji, Norway akamtoa England pamoja na Argentina kumalizana na Switzerland. Nahitaji tuzungumze mengi. Mkono wangu wa kushoto niko na mzee wa penzi jipya Mohamed Makawila, ukipenda mwite Mr. Calling. Bwana, watu wamekupa hongera sana kupata mwanamke mpya kupitia Coca-Cola. Hongera tena.
Nashukuru, jambo zuri hilo. Lakini usione unanipa hongera kumbe unakashata.
Mimi siwezi nikaa nacho.
Wewe umekosa hujapata, unanipa hongera lakini kwenye nafsi unakunja. Nipe hongera ya kunjua nafsi, sio kama Satu.
Hongera sana Makawila.
Bado rudia hiyo.
Hongera mno.
Hapo sawa.
Lakini pia niko mkono wangu wa kulia niko na Miraji mara moja, Che Guevara Umoja wa Mataifa. Kwema?
kama kaa na makochari.
Watu washakuona umegeuzaje hiyo kofia hivi?
Ndo leo.
Unaonekana kama wale wahuni wa Tandale wa zamani.
Ndo leo, ndo leo na wahitaji hao watu wawili hao.
Hapa chini niko na ndugu yangu shemeji mzee Masatu. Taarifa. Huyu anacheka. Sio mimi, huyu anacheka. Lakini shemeji yuko ndugu yangu anaitwa Goza Chuma, yuko Marekani. Anasema anashukuru sana kwa kile ambacho umeendelea kukifanya kombe la dunia, kwa sababu kimemsababisha kibunda kimejaa. Anachokifanya yeye ni hivi: akikutana Argentina akakutana na Ufaransa, anasubiri wewe utakachokisema tu. Wewe utasema naye, ukimpa Ufaransa yeye anaenda kumpa Argentina. Ile kodi ambayo Makawila waliwafungulia wanafamilia ya kwamba timu unaoitabiri wewe lazima uende nayo kinyume ili ule pesa.
Kumbe kwenye ujinga wa Masatu kwa kuna riziki.
Kuna watu wamegundua kama kuna hela.
Sijatumia fursa hiyo.
Hii wenzako Marekani washagundua mzee Masatu, walikutana na Simba pamoja na Azam, akimpa Simba wewe kampe Azam hela hiyo.
Sasa mbona unitoe nyinyi saba yako? Sasa mzee asemi sisi zetu tukapata riziki kwa sababu kama shajua yeye na gundu, atuambie na sisi.
Shemeji wasalimie watu.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, tupo kwenye maeneo yetu ya kujidai kama kawaida. Tupo kwenye maeneo yetu ya kujidai na Coca-Cola yetu.
Miraji alitabiri ya kwamba tena mwanzo wakati Argentina nani England anacheza mchezo wake wa kwanza, akatabiri akasema hivi, tena naomba niiseme kwa sauti na nitie nguvu. Miraji mara moja Che Guevara Umoja wa Mataifa huyu hapa. Mchezo wa kwanza Uingereza anacheza akasema hii Uingereza isipoingia nusu fainali tukate kichwa.
Miraji pamoja na Uingereza kupitia njia ngumu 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 mno, hatimaye utabiri wako umekamilika. Uingereza nusu fainali tayari. Watu wanatamani kujua kwa sababu jana juzi nimepokea simu naambiwa, hebu muulize Miraji kwani alikuwa anaona nini, mbona Uingereza? Mimi mwenyewe nilikuwa naona Uingereza kama mchekea mchekea hivi.
Mapambano Chagamba, nilikwambia Chagamba. Unajua Chagamba ndo tunarudi pale pale.
Ndio.
Uingereza hawana vipaji viliokuwa vikubwa.
Ndio.
Wana wachezaji wa saizi ya kati.
Sawa.
Ukimwangalia Jude, ndio.
Ndio. Harry Kane.
Hauwezi ukamfananisha kama na Gavi. Gavi ana kipaji kikubwa sana.
Ndio.
Lakini ukienda kwenye mapambano, Jude ana mapambano kuliko Gavi.
Ndio. Ndio.
Sijui unanielewa? Yaani mimi Uingereza mchezo wa kwanza, umeona nilivyowaona jinsi wanavyocheza, si ndio? Nikakwambia Chagamba, kwa mapambano waliokuwa nayo Uingereza na World Cup michezo ni michache, si ndio?
Ndio.
Lakini kwenye ile michezo michache, Chagamba, mapambano yanatakiwa yawe makubwa kuliko michezo yenyewe.
Sawa.
Hao Uingereza wanacheza nusu fainali, ingawa hii ni timu ya waandishi wa habari. Chagamba, mimi sijai kushabikia Uingereza na sitokuja kushabikia Uingereza.
Ndio.
Hilo kwanza watu walifahamu.
Ndio. Yaani wafahamu kwamba utabiri wako haukuendana na ushabiki.
Sijawahi kushabikia Uingereza kwenye maisha yangu yote ya mpira na sitokuja kushabikia Uingereza kwenye maisha yangu yote ya mpira.
Ndio. Ndio.
Lakini na waheshimu Waingereza
kwenye kile walichokifanya.
Kwa kile kitu umeona wanachokionyesha sasa hivi. Wanaonekana kabisa Chagamba wao wamejiandaa. Ndio maana rais Chagamba mimi kuwatabiria Uingereza kwenda nusu fainali.
Ndio.
Mimi Brazil kwa nini nilitabiri timu yangu? Ni swala la muda tu kwenye kutolewa.
Ndio.
Kwa sababu ni mchezo wa maandalizi. Maandalizi tunaona kabisa Chagamba yapo chini. Si ndio?
Ndio.
Huyu mzee Masatu na Makawila walipiga kelele huu huu huu.
Norway hiyo. Ana mimi nilikuwemo. Mimi pia usinitenge, nilikuwemo.
Nikawaambiaje hiyo?
Uongo Makaila?
Kwanza yani kuna kitu mimi naanzia. Kuna jambo la on target, yani Chagamba una undugu sana. Umeongea mazuri tu, sisi ambaye tupige on target hata moja. Matokeo vipi?
Matokeo yapi?
Ya Norway na England. Maana sisi tu ambaye tupige on target hapa.
Ah, hapo kama utapiga on target.
Ah, tu pia tutapiga on target
Amebakia kwenye on target sasa hivi.
On target nimesema apige Haaland, aniletee on target, aniletee on target Haaland.
Na hajapiga hata moja.
Mimi sijasema kama Norway hawapige on target. Nimesema huyo mchezaji wao wanaomsifu Haaland hatopiga on target. Anaenda kukutana na mume ambao yeye hajawatarajia. Kapiga on target. Hatua mwisho anafanywa hesabu anatukana. Wao unawajua Uingereza. Sasa mimi nasema tena. Nasema tena. Mpira ukiwa na haki. Ndio haki.
Haki.
Ndio.
Ndio.
Sio yale manyangunyangu tuliyoyaona robo finali kwenda nusu finali kwa Argentina.
Ndio.
Katikati ya uwanja faula karibu mtu kachukua nyekundu.
Ndio.
Mpira ukiwa na haki, waandishi wa habari wanacheza fainali.
Ndio. Mpira ukiwa na haki, England anacheza fainali. Maana yake ni kwamba hey, Miraji. Yaani unajua Miraji unachokizungumzia hapa, maana yake ni kwamba Argentina aondolewe na England, ndio?
Mpira ukiwa na haki, unanielewa?
Sawa.
Mpira ukiwa na haki.
Ndio.
Haki.
Haki.
Ehe, sijui unanielewa?
Ndio.
Waandishi wa habari wanacheza fainali.
Wewe kuulize Chagamba.
Mpira ukiwa na haki maana yake Argentina anaondolewa na England.
Kwani kumdanganya mwamuzi ni sheria inasemaje kumdanganya mwamuzi? Unataka upewe nini?
Auadhibiwe.
Kwa nini? Kuadhibiwa kwa kitu gani?
Si umedanganya?
Unaadhibiwa kwa nini? Ni kanuni inasema uadhibiwe kwa nini?
Kwa sababu umedanganya.
Sasa unaadhibiwaje yani kunatoka nini? Yani adhabu yako?
Kadi.
Na sasa kule mchezaji alipewa nini baada ya kumdanganya mwamuzi? Sasa hapo ni manyangunyangu au alifanya faulu?
Wapi hapo?
Hiyo ni faulu, kumdanganya mwamuzi ni faulu unajua. Na inastahili kadi ya nyekundu, kadi ya njano.
Yupi huyo?
Sio mchezaji ambaye anasema Argentina ameenda kwa manyangunyangu.
Yaani hapa tunamaanisha kwamba tunazungumzia kwanza England. Mbona kama wanaume
Yeye kasema oh kule kwa robo iliyotokea sisikiza nikwambie Chagamba. Bahati nzuri tumeondoka na renki msimu huu. Timu nne bora duniani ndio zile timu ambazo zimekaa pale. Kuna na ukiangalia pia timu ambayo inaongoza ndio timu iliyopata matokeo mazuri kuliko zote.
zimebakia juu pale? Ndio.
Yaani unaizungumza Argentina ndio namba moja duniani na ndio imepata matokeo mazuri kwenye hatua robo kwenda nusu kuliko nyingine zote. Baadaye unamkuta Faransa, baadaye zinashuka chini mpaka mwisho. Kwa hiyo zimejipanga kwenye renki. Kwa hiyo Uingereza of course ni timu ambayo haijafanya vizuri, lakini ukiangalia kwenye renki inaweza kukupa majibu kwamba kwenye kipindi kwa katikati wameshiriki vizuri sana mashindano haya ya FIFA na UEFA. Kwa hiyo sio timu mbaya of course, lakini ukizungumzia kwenye uzani maana yake timu zimejipanga vizuri pale. Na zile renki sio zawadi. Renki zinatoka kulingana na timu hivyo zilivyoperform. Kwa hiyo tusubiri tuone.
Performance yako.
Kwangu mimi nafikiri mimi namuona Mspain anaweza kwenda kucheza finali na Argentina.
Shemeji, mzungumza kitu kwanza hapa. Ile timu ambayo ulisema itashinda imepigwa kama kawaida yako. Shemeji, hiyo ndio ruwe yako shemeji, shauri nyumbani.
Mimi jamani, msitafsiri vibaya. Mbona mwenzako yuko kama babu yenu?
Mbona shemeji kama atakataa utabiri wako?
Kwanza moja, mimi ni Argentina, mimi ni Mspain. Ndio timu zangu mimi.
Refa, huyu mzee atuongopea.
Ah, hapana. Kwanza moja ni tuzungumze kwanza cha muhimu na cha msingi kwamba kombe la dunia la mwaka huu limekuwa kama surprise.
Mzee Masatu atuongopea.
Kwa sababu ukiangalia watu waliokwenda robo finali watu wanne, wote wamechukua kombe.
Wameenda nusu hao.
Waliokwenda nusu fainali wote wamechukua kombe la dunia, hakuna ambaye hajachukua. Kwa hiyo ile miamba ya dunia yote ndio iko robo fainali.
Ndio.
Kwa hiyo lolote linaweza likatokea, lakini pia tumshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia mpaka sasa hivi.
Ndio.
Mnajua tumeangalia mechi 100 katika 104, katika 104 mpaka sasa tumeshaangalia mechi 100.
Katika 104. Mechi 100.
Mechi 100. Kwa hiyo ni jambo la kujisifia, lakini kama tunavyosema kwamba kiwango kilichoonyeshwa na Argentina na England na Spain ni viwango ambavyo vinaonyesha kwamba ukiangalia alivyopita England ndivyo alivyopita Spain na alivyopita Argentina kwa staili ya namna hiyo.
Ufaransa, England na Spain.
Wote wamekwenda kwenye, wote wamekwenda kuingia robo, kuingia nusu finali hii mechi wote sio wamekwenda 120.
Milaji amekataa. Ndio. Ngoja ngoja. Unamzungumzia nani na nani?
England amecheza dakika ngapi?
England amecheza 120, Argentina 120.
Ndio nasema kuingia wote nusu finali wameingia kwa staili ya kufanana. Kama mnakataa wote wamekwenda 120 unakataje?
Yaani mechi za kwanza ambayo ilikuwa Ufaransa na Morocco.
Acha hii tunazungumzia hii ya robo finali kuja nusu finali.
Ndio.
Si ndio tunachokizungumza?
Ndio.
Wote England na
Mechi zote, timu zote nne ambazo zimefuzu kwenda nusu fainali, timu mbili zimeshinda michezo yake yote. Hapa namaanisha Ufaransa pamoja na Argentina wameshinda kuanzia group stage mpaka wanafika nusu fainali mechi zote. Lakini Spain pamoja na England wao katika mechi zao wametoa sare moja, wameshinda ushindi mechi zote zilizobaki. Tunarudi sasa kwenye tukio moja ambalo Norway wanalalamikia kwamba lile tukio ndio limesababisha wao kapoteza. Norway ilikuwa timu ya kwanza kupata goli dhidi ya England. Lakini wakati Norway anaanzisha mpira dakika 42, mpira unaenda kugonga kebo za VAR kule juu kule. Sijui kama mliangalia vizuri ile mechi. Mpira baada ya kugonga kebo unarudi unamdondokea mchezaji wa England, afu anakwenda kushambulia wao. England wanarudisha inakuwa 1-1. Norway wanasema ya kwamba mbona sheria haijasimama kutuambia mpira ukigonga kebo unarudi kuamuliwa kwenda kwa nani? Kuna lawama hapo.
Ndio maana mimi mara nyingi nimekuwa nikizungumza kwamba wakati timu inapokosa matokeo lazima kuna vichaka vitafutwe. Na kwenye historia ya mpira duniani hakuna bingwa asiyelalamikiwa. Mabingwa wote lazima walalamikiwe. Kwa sababu gani? Watu wanashindwa kuamini performance ya uwanjani, wanatengeneza scenario zingine.
Watu hawamwamini England.
Yaani hakuna, yani England alicheza vizuri kwenye mchezo na alistahili kushinda. Mimi sifikiri kwamba labda hilo tukio lisingeamuliwa kwa goli ndo angeenda kushinda Norway.
Yaani
Kwenye mchezo alizidiwa sana, England alicheza vizuri, wamejituma muda mrefu kwenye kiwanja na alistahili kushinda. Hizi timu ama mambo ya kulalamika Chagamba, football yenyewe tafsiri yake ni malalamiko. Yaani lazima malalamiko yawepo. Hakuna bingwa wote duniani wa timu inafanya vizuri ikakosa kulalamikiwa. Kwa hiyo ni kawaida tu kwangu mimi. Yaani wewe malalamiko yote kwenye mpira mimi naona ndio sehemu yenyewe mpira wenyewe unaotakiwa huo. Lakini tunachosimama nacho sisi mpaka sasa hivi tuna timu nne za nusu finali. Timu zilikuwa 42 zimetoka 38 zimebakia 4. Hiyo ndio itakuwa, hakuna kitu kingine. Huwezi kubadilisha matokeo, huwezi kubadilisha mindset za watu. Wameanza kulalamika toka Senegal Chagamba. Mtu kaingia best loser kaenda kulalamika kutolewa kwa 32 bora. Kwa hiyo ni kawaida kwenye mpira. Kwangu mimi nafikiri England alistahili kushinda, ingawa maswali na majibu yanakuwepo kwenye mchezo.
Mzee Masatu, wakati mpira unaanzishwa dakika 42 Norway wanaanzisha wao. Goalkeeper alipopiga ule mpira kwenda juu, ulienda kugonga kebo. Kama unaupata uwanja, kuna zile kebo ambazo zinakuwa zinashikilia kamera, kwamba kamera itakayotembea juu ya ile kebo. Iligonga, baada ya kugonga ikadondoka uwanjani tena. Kwa baada ya kumfikia mchezaji ambaye goalkeeper alikuwa anataka ukamfikie, ukadondokea kwa mchezaji wa England, wakarudi kushambulia. Ndio inakuja kuwa 1-1. Wale Norway wanalalamika kwamba mpira baada ya kudondoka pale chini kugonga kebo, kwa nini refa hakuamua mpira uanzishwe tena au sheria hairuhusu kuizungumzia kebo?
Tuwaulize wa Norway pia kwamba vipi kama mpira unagonga nguzo ya goli na kurudi kwenye gari, mpira unasimamishwa unaanza tena ama kuna sheria gani inaendelea pale? Sasa watu waulize kwamba ile ni sawa kwamba ule mpira umekwenda kugonga kwenye kibendera na kurudi, unanielewa? Kwenye kibendera kwenye kona mpira ukigonga, huo mpira unaanzishwa upya au unaendelea?
Unaendelea.
Kwa hiyo ina yenyewe tunaihesabu ni sehemu ya mchezo wa mpira kuweza kuendelea. Sasa ngome imegonga kwenye nguzo, umerudi uwanjani tena. Oh, sitafute sababu wao waondoke nyumbani wakajiandae tena ndani ya miaka 4 tuwaone.
Walishakubali kuondoka shemeji. Sasa tuhamie kwenye mchezo wa Argentina dhidi ya Switzerland. Cha kwanza kabisa, Argentina amefuzu kwenda nusu finali. Lakini malalamiko mengi ya watu, kwa nini kila mchezo wanaocheza Argentina lazima watu walalamikiane? Je, ni kwamba kweli watu hawaipendi Argentina, hawataki awe bingwa kwa mara nyingine, ama ni ukweli kwamba FIFA kuna namna wanafanya kuhusiana na Argentina? Tukio lilobeba sana ule mchezo ni tukio ambalo kwanza, kama mtu hajamfuatilia ule mchezaji Embolo, ni mchezaji ambaye watu wengi hawajamfuatilia. Mchezo uliopita Embolo pia alienda kuikosti timu yake vile vile dhidi ya Colombia.
Yeah.
Lakini tuzungumzie Embolo ambaye ana kadi ya njano halafu anakwenda kudive.
Yeah.
Tatizo sio yeye kudive. Tatizo lilosababisha mpaka VAR ikaingia kazini tena ni yeye kulazimisha kwamba bwana nimefanyiwa faulo. Shida haikuwa kudive.
Ndio.
Shida ambacho VAR iliingilia kati ni kwamba kwa nini anataka kufaidika kupitia uongo wake. Turudi pale pale, ni mwendelezo wa matukio ya Argentina kubebwa ama ni kwamba sisi tunamchukia tu Argentina?
Kwanza Chagamba umezungumza vizuri. Umemtaja mchezaji na historia yake kwenye michuano hii kwa msimu huu. Kwangu mimi nafikiri kwa tukio la kizembe, na hata ukiangalia baada ya kupaka kadi nyekundu njano ya pili maana yake. Yeye alikuwa analia pale, lakini wachezaji wenzake walikuwa wanamfuata. Kuna mchezaji mmoja alikuwa analalamika kuonyesha kwamba kitendo alichokifanya hakutakiwa kukifanya kwenye nyakati kama zile. Chagamba amekosa timu kwangu mimi kwenye tukio la makusudi, kwa sababu Chagamba tulikuwa tunazungumza hapa mchezo wa kwanza tu wafunguzi, nilikwambia kuna matukio ujue unaweza kwa mchezaji wa South Africa halimpiga mtu kwenye ile mechi. Unafanyaje matukio wakati unajua kabisa kuna mavideo yanarekodiwa, itarudiwa. Ushakuwa na kadi ya njano, maana yake inabidi ucheze kitahadhari. Bado tena wewe unaenda correct tukio la kumwongopea mwamuzi wakati hiyo sehemu haina yaani haitafaidika chochote na wewe. Yaani ni mradi tu uonekane umemdanganya mwamuzi na umefanikiwa. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri Embolo alijisababishia mwenyewe kwenda kupaka kadi nyekundu, kwa sababu anajua kabisa kanuni ziko wazi kabisa Chagamba. Ukimwongopea mwamuzi kwenye tukio la faulo unapaka kadi ya njano. Hiyo ni kanuni. Kwa hiyo usio kusema kwa nini kapaka kadi ya njano wakati alikuwa na njano nyingine kapaka nyekundu. Kanuni imesimama hivyo. Lazima upewe kadi ya njano unapomwongopea mwamuzi. Kama itathibitika kwa umedanganya, unapaka kadi ya njano. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri moja kati ya wachezaji ambao walienda kuharibu wanasema mpango mzima wa Uswizi alikuwa ni Embolo. Kaenda kuchukua kadi ambayo kwangu mimi kwa ukubwa wake haikuwa na ulazima.
Haikuwa na ulazima. Miraji, tukio ambalo ulikuwa unalizungumza sasa ndio linakuja sasa hivi. Wakati Argentina anacheza na Switzerland, tukio kubwa ambalo linazungumzwa kwamba Argentina anaonekana kama amebebwa ni tukio ambalo mchezaji wako, maana mimi ni msemi wa kwako, unataka kumtetea sana. Yule mchezaji ana kadi ya njano, lakini anaenda kucheza faulo, halafu yeye kwanza analalamika amechezewa kweli. Refa akaamuru hapo hapo, Paredes chukua njano yako, alafu tukubuku hapo. Lakini baadaye VAR anamuita anamwambia kwamba huyu amekuongopea, umemwadhibu mtu kupitia uongo ambao mtu anafaidika nao. Miraji, kwako tukio ulionaje? Hivi ambavyo tunalitafasiri sisi ama liko tofauti?
Mmekubali hapo mchezaji yote anamuongopea refa kwenye swala la faulu anachukua kadi ya njano, si ndio?
Ndio.
Mmekubali?
Ndio.
Mmekubali?
Ndio.
Argentina hatua ya 16 bora kuingia robo finali.
Ndio.
Amecheza na nani?
Hatua 16 bora. Kama ndio.
Amecheza na Misri. Si ndio?
Ndio.
Tukio la Mohamed Salah lilienda kuzaa goli la tatu la Argentina. Kamwongopea refa, hajamuongopea refa?
Alimuongopea
Wa Misri walikuwa wanamwambiaje refa aende kwenye nini?
kwenye VAR.
Kwa nini Salah kupewa kadi?
Wakati naye pia aliongopa.
Kwa nini hakupewa kadi?
Sasa.
Acheni mambo yenu nyinyi.
Mbona mnadhari?
Ipo hivi Chagamba. Mchezo wa kwanza wa Argentina anacheza World Cup. Imeenda kukuonesha ni timu aina gani.
Messi anacheza rafu.
Bwana Mohamed Salah
Mbona refa kwenda kwenye VAR? Mpe maiki basi.
Haya, nataka
Mohamed Salah kwenye tukio lake, Mohamed Salah hakupewa kadi nyekundu kwa sababu ya njano, kwa sababu hakufanikiwa.
njano.
Yaani ile tukio lake alikumfanya mwamuzi asimamishe mchezo. Baadaye Argentina akakosa faida yao. Argentina aliendelea kuacha na faida yao wakati Mohamed Salah kabaki chini kaenda kufungwa goli. Kama Mohamed Salah angemwongopea refa, ikasimamishwa shambulizi, ikafaulu ikawekwa huku VAR ikarudia, angepewa njano. Mohamed Salah hajafaidika, yule mchezaji Embolo kafaidika na ile tukio. Mpira umesimamishwa, akaadhibia mchezaji mwenzake, faulu ikakonektiwa kwenda kwa Argentina. Ndio maana VAR kaangalia tukio la Mo Salah, mpira umeendelea kuchezwa, yaani ile shambulizi halikusimama. Kwa hiyo halikuwa yani tukio la Mo Salah kudanganya, halikuathiri mchezo.
Kabla hata mimi sijampa mic mzee Masatu, turudi bila kuitumia VAR. Mchezaji akidondoka ndani ya boksi kwa kumuongopea refa kabla ya kwenda kwenye VAR, anatakiwa afanywe nini?
Akidondoka yani kama mwamuzi ameona.
Yaani amedondoka ndani ya boksi kwa kumuongopea mwamuzi kabla hata ya kwenda kwenye VAR, hata kabla haijaja VAR, anatakiwa afanywe nini?
Ikiwa tafsiri ya mwamuzi, ikiwa tafsiri ya mwamuzi ya muda huo imeonyesha kuwa ni penalty wakati sio penalty. Au unazungumziaje?
Yaani ule mchezaji
Yaani mwamuzi kaona hii sio penalty, kaacha. Lakini umemdanganya kwenye box.
lakini yule ndo kashajidondosha hapo, anamwambia refa vipi?
Unapaka kadi ya njano.
Unapewa kadi ya njano. Anachokisema Miraji, mbona Mo Salah hajapewa?
Na faulu inapigwa. Ndio maana nikwambia tukio likusimama, maana yake unazungumzia refa bila kupaka kadi ya njano lazima apige filimbi kwanza kama umejiangusha. Lazima kwanza aanze kupiga filimbi kwa wewe umejiangusha ndio akuadhibu. Tukio la Mohamed Salah, football imeachwa ichezwe. Filimbi haikupigwa, maana yake tukio halikusimama, limeenda kuzaa goli kwa Misri. Kwa hiyo adhabu kubwa anapata Mohamed Salah ni hatimaye connect goli, kwa sababu yeye kadanganya, lakini watu sasa connect goli ndio tukio kubwa zaidi. Yaani turudi huku.
Sawa, sawa. Mimi nimeelewa. Nimeelewa anachokizungumza Miraji na nimeelewa anachokizungumzia huyu. Miraji azungumzii tukio moja lililotokea ambalo lilisababisha hicho kitu peke yake. Anachokimaanisha kwamba Argentina imekuwa timu inayolalamikiwa sana toka mchezo wa kwanza. Shemeji zungumza afu mimi nitarudia kwenye tukio moja.
Haya malalamiko hata mimi nikiangalia, lakini pia hata mimi waliopo kwenye chumba cha VAR pia wana matatizo.
Kama yepi?
Kwa mfano ile adhabu iliyotolewa kurudia inarudiwa wakati mcheza matukio mawili nitakupa.
Ndio. Ndio.
Inarudiwa, watu wa VAR wanakata, hawaanzi mwanzo mwa tukio.
Ndio.
Wanaangalia wakati anadive anagusa mguu wa mchezaji wa Argentina anaenda chini na anaonekana wakati anadondoka. Lakini ukiliangalia tukio hilo vizuri kuanzia mwanzo, kuna mguu umeanza kumkwatula jamaa kabla hajaenda chini.
Ndio.
Kaangalia vizuri. Lakini watu wa VAR wanakata kitendo cha chini, wanakwenda kuonyesha juu wakati anagusa mguu anakwenda chini kuona kwamba yeye alidive. Kwa mfano Messi alifanywa, alikuwa anakimbia na mpira.
Ndio.
Unanielewa?
Ndio.
Amekwenda kukutana na yule jamaa akamzuia.
Ndio.
Lakini ukiangalia inaonekana ule mguso wa kugusana na kudondoka. Lakini ukiangalia chini Messi alikanyagwa.
Ndio.
Unanielewa? Kwa hiyo wakati mwingine watu wa VAR nao waende taratibu, wasipende kuedit sana. Kwa sababu wanaume nao dakika 15 wakati mnabishana kwa mapenzi yao, lazima kutengeneza tukio wanalotaka wao.
Ndio. Ndio.
Unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo watu wa VAR pia nao wana matatizo, kwa sababu alionyesha tukio kuanzia mwanzo, mtu anachukua mpira anakimbia mpaka hatua ya kwenda chini. Wanakuonyesha mtu anadive anagusa mguu, au anaonyesha mguu ulivyogusa anakwenda chini. Mbona mtuonyeshe kuanzia mwanzo hapa chini wakati ana mpira anaondoka?
Sawa shemeji, mimi nimekuelewa. Mimi kuna jambo moja. Kwanza mimi Miraji nimemkatalia ile kadi ya njano ya juzi. Lakini tukianza kukusanya matukio ya Argentina kuwekwa mkononi hivi. Tuanze na mechi ya kwanza. Shemeji, mimi nataka mumtetee sasa, ngoja. Nataka mumtetee Messi.
Huyu hana kosa, yuko sahihi. Kwangu mimi Miraji alichokizungumza kwa rekodi zake yuko sahihi. Lakini pamoja na hayo yule ndo bingwa mtetezi mjue. Ndo ana kikombe Argentina.
Kwa Argentina inabidi aangalie kwa jicho lingine.
Kwa sababu kwanza moja kuna sheria zipo za marefari ambao wanasoma kwamba ukiona wachezaji nyota unatakiwa walinde wa timu hiyo kwa sababu watafanywa rafu sana.
Ndio.
Kwa hiyo ni wajibu pia kuwalinda wale wachezaji ili kuweza mpira uweze kuchezwa.
Ndio.
Hilo jambo liko kwa refari na mamlaka hayo anayo kwa mujibu wa sheria 17.
Ndio.
Pamoja na saidia watu wa VAR, lakini yeye ndio mwenye maamuzi sahihi ndani ya dakika 90.
Ndio.
Lakini ilikuwa ni aibu hata pia kwamba nani huyu Uswizi akamtoa Argentina mtu mwenye kikombe kwa kuzuka tu mara moja. Aoneni aibu basi wenyewe waandishi wa habari.
Basi maana yake tukubaliane ya kwamba kuna namna hizi timu zinabebana. Makawila, tunataka uitetee Argentina. Tukio la kwanza Messi anamkanyaga mchezaji nyuma kwenye kisigino, halafu haikuwa kadi ya aina yoyote.
Kwenye mechi mchezo wa kwanza.
Ya kwanza, kwanza kabisa.
Kwanza Chagamba, mimi nafikiri faulu zinachezwa nyingi na sio kila faulu inakuwa ni kadi ya njano. Faulu nyingi sana zinachezwa kwenye mpira na zipo faulu ambazo refa anaweza kutoa kadi ya njano na zipo faulu ambazo refa hawezi kutoa kadi ya njano. Kwanza tunaangalia distance ya tukio, mguu ulikuwa kwenye move ya kufuata nini. Kama kuna sehemu inaonekana kuna mpira kwa bahati mbaya ukakanyaga, zimetokea nyingi kwa bahati mbaya ukamkanyaga mtu, lakini kuna tukio unaenda kupiga tackling, mpira hujaugusa, unaenda unamkanyaga mtu, si ndio? Kwanza unazuia shambulizi, pili una connect foul. Unajua hizi kadi zinatoka Chagamba sio kwa ajili ya foul tu. Unataka uelewe foul imechezwa kwenye scenario gani. Kuna muda ujue mtu anakwenda kushambulia, wewe unamzuia, kwa hiyo unafanya mambo mawili.
Sawa.
Kwanza umecheza foul, alafu pia umezuia shambulizi la yule mtu. Lakini Chagamba mpira umerushwa kwa bahati mbaya, umenyosha mkono hivi, umegusa na mkono kwa katikati pale, refa anaweza kupa foul lakini anaweza kupa kadi ya njano. Sisi tunatamani, labda niseme watu wengi wanatamani Lionel Messi asichukue kombe hili mara pili. Hata mimi mwenyewe natamani hivyo. Lakini football ina sheria zake Chagamba. Kwani kwenye hii kombe la dunia lote Messi peke yake ndiye alimkanyaga mtu afanya kwa njano?
Tunazungumzia timu ambayo yenyewe ikifanyiwa.
Ndio maana nataka ujue kama watu wanaamulika hii timu kwa sababu kuna kitu hakitaki kifanyike kwao. Tumeangalia kombe la dunia mechi 100 hizi tuangalia. Hakuna mchezaji aliyokanyaga kupiga mpaka kadi ya njano ukiacha Messi. Hapa anamzungumzia mchezaji bora huyo Chagamba muda wote. Kwanza macho na masikio katika football sasa hivi watu yaani akicheza Messi ndio anaangalia sana kuliko mechi nyingine yoyote. Hiyo nataka ulijue kwa. Hata asipenda mpira ujue. Kuna watu kombe la dunia hawaangalii lakini wanamwangalia Messi wako anacheza. Kwa hiyo tukio lote linalohusu Messi watu walitengeneza story tu. Na hiyo sio hajaanza leo. Mimi nafuatilia mpira muda mrefu, ni vitu vya kawaida sana kwenye mpira. Mchezaji anapokuwa bora story zinakuwa nyingi, lakini kwangu mimi ukiniambia eti leo Messi anafanya kwa kubeba na marefa sio bora, mimi nitakupima afya akili Chagamba.
Miraji, huyu mbona kama namuona kama yani leo kaamua tu kuelemea tu upande mmoja kama maji ya Rufiji. Miraji anazungumza kabisa kwamba matukio ambayo yanaendelea ni mpira ndio umeamua.
Chagamba, mimi siwezi kukulazimisha mtazamo wako. Siwezi kukulazimisha mtazamo wako. Mpira ni mchezo wa wazi. Ushanielewa? Sasa kama wewe mtazamo wako unataka kubisha kama mpira sio mchezo wa wazi na kulazimisha vipi? Ushanielewa? Wewe uweze tu ukasema eti sio kila kadi nyekundu inatoka eti sio kama dhamira ya faulo. Wewe Chagamba unatetea vipi ile rafu alocheza Messi?
Ile rafu sio kutetewa mimi.
Wewe rafu ya kutetea Chagamba kweli?
Alafu kwenye uwanja ambao una kamera za VAR.
Sasa Chagamba hilo jambo unataka sisi tubishane. Mimi nikuulize kitu kimoja. Kwa nini Ufaransa hapewi malalamiko? Ufaransa ipo nusu finali.
Kwa nini Spain hana malalamiko?
Kwa nini Spain hana malalamiko na alianza vibaya? Kwa nini ana malalamiko? Kwa hiyo unataka kuniambia sisi tunaichukia Argentina?
Unamsikia shemeji anasema kwamba sio bingwa huyo.
Mimi nakutolea mfano mdogo. Goli ambalo anaenda kufunga Misri lilokataliwa, si ndio? Si ndio? Martinez alichezwa faulo.
Ndio.
Si ndio? Ni tukio ambalo limepita, si ndio? Refa alivyorudisha kwenye tukio kutoka kadi ya njano.
Alitoa.
Kwa nini alitoa kutoka kadi ya njano wakati tukio unasema wewe tukio ambalo Argentina, si ndio, hakupata faida nalo? Kwa nini lilitoka kadi ya njano? Mimi nataka niulize swali moja.
Sawa, ngoja.
Swali jambo lolote la kumwongopea refa, si ndio?
Makawila sikiliza. Ndio.
Si mmekubali linastahili kutoka kadi ya njano?
Ndio.
Nataka kuniambia lile jambo la Mohamed Salah, kwa nini alikutoka kadi ya njano?
Ah, umelisikia swali, umelielewa?
Nisikilize basi kwanza. Mohamed Salah kumwongopea refa. Mohamed Salah kulikuwa na waligusana wakati wa kugombania mpira, lakini kwa bahati mbaya yule mchezaji alikuwa kashauchukua mpira ndo anagongana. Mohamed Salah kwenda hakuna mpira, hakuna mtu akaenda akajirusha, hapana. Mohamed Salah kudanganya. Mohamed Salah aliguswa, lakini alivyoguswa yule mtu aliyomgusa alikuwa tayari na mpira kashaumiliki. Kwa hiyo haikuwa faulu, lakini hakudanganya. Ameguswa, lakini ameguswa hivi. Aliyemgusa Salah tayari anamiliki mpira kashauchukua. Kwa hiyo haikuwa faulu, ndio maana imerudiwa kwa sababu kule ilishakuwa goli. Inarudiwa. Je, kama kweli huku mchezaji wa Argentina aliconnect faulu kabla ya kwenda kufungwa, maana yake lile goli kule ndako lifutwe. Sasa ukisema Salah kadanganya, Salah kajirusha.
Miraji zungumza.
Chagamba, unajua kuna vitu vingine mimi napenda tupate na marudio.
Sawa.
Ipo hivi, si ndio? Baada ya lile goli wachezaji wa Misri walienda kumfuata refa, si ndio? Wote si tumeona.
Nenda kwenye VAR.
Refa alitoa ishara gani?
Hakwenda.
Refa akasema siwezi kwenda, mchezaji kajirusha, si ndio?
Ndio.
Refa anasema siwezi kwenda kwa VAR, tena anaonyesha kwa macho hivi, mchezaji kafanyaje?
Kadaifu.
Kadaivu. Kwa nini hajatoa njano na refa anakubali yule kajirusha?
Kwamba umenongopea kadi.
Wachezaji wa Misri wamemfuata refa, sijui unaelewa, mpaka Hossam Hassan anafanya hivi, tunabaguliwa.
Tunabaguliwa.
Wachezaji wa Misri wanamfuata refa, bwana, ile ni faulo. Refa anasema nimeona kwa macho yangu mchezaji wenu kajirusha, eka kati, si ndio? Kwa nini hajatoka kadi ya njano?
Sawa.
Na tukio la huku la kwanza, si ndio? Goli la Misri linakataliwa, imetoka kadi ya njano. Maana yake wewe umeenda kunyang'anya mpira kipindi ambacho umeenda kucheza faulo na faulo ya njano, si ndio? Messi anaenda kunyang'anya mpira, akaenda kucheza faulo mbaya ya nyuma, refa akakataa kwenda kwenye vali, si ndio? Kakataa kabisa kwenda kwenye vali. Uingereza anacheza hatua ya 16 bora kwenda robo finali, anacheza na Mexico. Mchezaji wa Uingereza anaenda kuchukua kadi nyekundu. Chagamba, refa anafosiwa aende kwenye vali.
Nenda.
Nenda kwenye vali.
Ndio.
Wewe unataka kuniambia Chagamba mataifa takriban 48 lichukiwa taifa moja?
Kwa sababu anataka kurudia tena kuwa mabingwa, hatutaki.
Mimi nakwambia ukweli Chagamba. Chagamba mimi nakwambia ukweli.
Ndio.
Umeona World Cup hii? Katika World Cup zote zilizochezwa, hii ndio World Cup ambayo Chagamba haina haki ya mpira.
Hii haina haki ya mpira.
Tunakubali kwa sababu ni mchezo wa mpira. Kuna baadhi ya mataifa wanaonesha kama wao wamejiandaa, kuna baadhi ya mataifa wanaleta ushindani, lakini ndio World Cup Chagamba pekee. Chagamba inaenda kutoa majibu kwa sababu moja, Chagamba nakutolea.
Aha.
Wanaoendesha mpira sio wale waliochaguliwa.
Ah, swala la kuchaguliwa.
Wanaendesha mpira Chagamba fainali walishaitabiri na waliombwa fainali ijirudie Ufaransa na Argentina. Sijui unanielewa?
Ah, kwa hiyo
Na wakakubali.
kwamba itakuwa hivyo.
Na itakuwa hivyo. Ndio maana timu moja inapita kwenye ubora wake, timu moja inapita kwa maamuzi ya wale watu ambao wanaendesha mpira.
Ah, kwamba hii sasa kwa sababu inaonekana haina uwezo ndio iende au?
Chagamba, mimi sikatai Argentina sio bora, lakini mimi nataka ashinde bora.
Yaani apatikane bingwa ambaye ndo
Yaani yeye nusu finali aingie bora. Kwa nini Chagamba kila mchezo wa Argentina Chagamba lazima tupate ukakasi na matukio ambayo tunayaona?
au ndo analindwa kibiashara.
Ushanielewa? Mimi sijakataa kama ule mchezaji astahili kadi ya njano ya pili, umeona, na kupewa nyekundu, si ndio?
Yule ana mambo yale.
Lakini mimi nimekukumbushia matukio ya huyu huyu Argentina, sijakukumbushia matukio ya Uingereza.
Sawa. Kuna tukio moja nataka tulizungumze kwa kifupi sana. Hili tukio kidogo hata mimi limenitisha. Kuna mchezaji mmoja wa Colombia anaitwa Campaz. Unamfahamu yeye? Mfupi mfupi hivi.
Namfahamu.
Yule mchezaji bwana, wakati anacheza na Switzerland, dakika za nyongeza alikosa goli yeye na golikipa. Baada ya kukosa yeye na golikipa, ndege inakuja kuwabeba wa Colombia arudi nyumbani. Yeye akazunguka zunguka mpaka akashindwa kurudi nyumbani. Mpaka sasa hivi mchezaji hajulikani yuko wapi. Lakini wasiwasi wa yule mchezaji anamzungumzia defender wa Colombia ambaye mwaka 1994 yule defender aliumenya mpira. Aliumenya mpira, alikuwa anacheza na Argentina, akamenya mpira akajifunga mwenyewe. Wakaondolewa. Baada ya kuondolewa amerudi nyumbani. Baada ya siku mbili mchezaji akakuta akauawa. Kwa kifupi mchezaji aliuawa kwa sababu ya kujimenya mwenyewe akajifunga. Sasa Campaz akasema kama yule aliumenya akajifunga wakamuua, mimi nilikosa na golikipa nitapona, siendi nyumbani. Kajificha.
Analijua taifa lake.
Analijua.
Kafanya vizuri, analijua taifa lake.
Kafanya jambo la msingi sana Chagamba. Kwa sababu ukiangalia Chagamba, hilo tukio ambalo ulizungumzia la Colombia, baada ya kurudi tule jamaa alienda kupata mapumziko. Kwa nini tumetoka World Cup?
Ndio.
Alitafuta sehemu ya utulivu, akatulia, alikuwa anakula mvinyo wake. Watu walienda kufatua pale pale kwenye kichwa Watu waliweka kama tatu hivi.
pale pale.
Afu mabaharia hao wakasepa zao. Ushanielewa? Na hakuna kilichoendelea. Hakuna na wala hakuna makatazo yale ya ndani.
kilichoendelea
Si ndio? Sasa ukimwangalia bwana Campos akaona
hii dalili sio.
Hii shida. Hii shida. Kwa hiyo kitu alichokifanya ni cha msingi sana.
Bana, huu ni uchambuzi wa moto, lakini Coca-Cola ambayo uko nayo mkononi lazima iwe ni ya baridi. Makawila, historia wanasema wanajirudia. Mwenzako aliumenya akajifunga mwenyewe, watu wakapiga risasi tatu, wala serikali haikuingilia, wala hakuna aliyelalamika, akafa hivyo watu wakazika. Wewe ulikosa la golikipa hivi, Umakondeni unarudi?
Kwa nyumbani kule hakuna shida, lakini kila mtu hujua anaangalia na rekodi ya taifa lake na taratibu zao, na nisema ile tabia zao. Unajua wa Mexico wamekuwa na tabia za matukio mengi. Kwa hiyo mchezaji anaweza kwenda na kumbukumbu au hata mwenyewe kuwa na wasiwasi, ndio akili Chagamba.
Sawa sawa.
Wenzetu wamekuwa mpira ni kama kuna jihadi ndani yake.
Ndio.
Mtu umemkuta hapa Tanzania. Juzi kuna mtu kaogelea kwenye tope hapa anauliza kwa nini umejifunga. Kuna sehemu zingine sio hata hapa ipo. Mtu juzi karudi jeshini na kwa nini ulijifunga siku hiyo?
Yaani kwa nini ulijifunga? Tena nimeona apewa adhabu.
Kaogeleshwa kwenye tope sergeant juzi anaambia wewe hivi imekuaje ile?
Unajifunga dhidi ya Azam.
Unatudhalilisha sisi. Kwa hiyo mambo akachungulia kana sio kesi na wasema alijifungia kwenye mgahawa mmoja ambao unauza baga, na yeye alienda jikoni kabisa akavaa na kofia ile. Ili asije akatambulika kwamba bana yeye ndio anaondoka hapo na huko huku. Akapiga piga kazi zake pale, baadaye akachukua familia yake na zake Ulaya huko. Sasa unafanyaje sasa Chagamba? Maana pale karibu watu wakashangaa huku Mexico hakuoni, wakavuka tena akarudi pale kuja kutafuta. Kwa mambo akaendelea kupumzika, ni kujisalimisha Chagamba. Kuna maisha baada ya mpira, kitu watu wengine wao wanaamini mpira ndio kila kitu. Bana usi watu milioni 30 40, huyu mtu mmoja Chagamba nani? Hebu tumpeleke tu.
Bwana, Coca-Cola wana challenge inaitwa Hisi Yote Challenge, ambayo hii inakuwezesha kujishindia TV, vifurushi kamili vya DStv, vocha za ununuzi 200,000 kila wiki pamoja na pesa taslimu mwishoni mwa kampeni. Unachotakiwa kufanya nisikilize vizuri kushiriki Hisi Yote Challenge ya Coca-Cola. Unatakiwa kurekodi hisia zako, mfano shangwe, furaha, huzuni, na ukiwa na chupa ya Coca-Cola yenye nembo ya FIFA kama hii hapa hii. Unaruhusiwa kushiriki Makawila. Hii hapa yenye nembo ya FIFA hii hapa. Unatakiwa urekodi hisia yako yote, iwe furaha, huzuni, shangwe, chochote ambacho unakiweza, sawa?
Hii package na mahusiano yangu hii si itali.
Hii inatisha hii.
Kama nashinda yote hii.
Hii Baada ya kurekodi hisia zako ukiwa na chupa ya Coca-Cola yenye nembo ya FIFA, unatakiwa post Instagram, TikTok au Facebook ukitumia hashtag FIFA World Cup au hashtag Coca-Cola au hashtag All the Fields na uwatagi Coca-Cola underscore Tanzania.
Sitali hapo na mpira upo.
Mara baada ya hapo unaingia kwenye kinyang'anyiro cha kujishindia TV, vifurushi kamili vya DStv na vocha za ununuzi wa shilingi 200,000 kila wiki pamoja na pesa taslimu. Hiyo ndio Coca-Cola Hisi Yote Challenge. Nataka tuna mechi nne. Tuna mechi mbili za nusu finali. Tuna mechi moja ya mshindi wa tatu. Tuna mechi moja ya finali. Katika timu hizi ambazo zimebakia hapa, timu ambazo hazijapoteza toka zimeanza michuano, Ufaransa anakutana na Spain. Miraji, nataka kila mmoja anitajie timu itakayoenda fainali. Ufaransa dhidi ya Spain.
Ufaransa.
Maana yake Spain anabakia hapa hapa nusu fainali, Ufaransa na Spain.
Spain.
Spain anaenda fainali. Maana yake Ufaransa shughuli yake imeishia hapa. Shemeji, Ufaransa na Spain. Uzuri shemeji, watu wengi wanataka wakusikilize. Utakachokitaja wanaenda kubeti tofauti na unavyotaja wewe. Shemeji, Ufaransa na Spain, wape kodi wa kamaria. Nani anaenda fainali?
Kama ndugu yangu alivyosema, fainali inajirudia. Ufaransa lazima aende fainali.
Maana yake ni kwamba shemeji amempa Ufaransa. Wale wa kamaria wanajua cha kufanya, ni riski.
Riski hiyo.
Hiyo riski.
Kabisa.
Tayari shemeji ameshaonyesha kwamba nani anaenda fainali. Kwa kifupi shemeji anaongea Kiarabu. Anatoka huko aenda huko.
Tukapiga na mechi minne.
Mimi yani naweza kusema itanivutia kwenye utabiri kwa sababu naona ni manyangunyangu tumbeleko zitakuwa nyingi.
Wewe unatamanije?
Mimi natamani mpira uongee, mtu afungwe kwa haki. Hiyo nusu fainali. Sio kwa sababu eti kuna huyu ndo mtu timu ibebwe. Wewe kama wewe kwa Switzerland tu mtu anabebwa, kwa Uingereza itakuwaje? Bwana.
Sasa Uingereza zinatoka mpinzani mgeni.
Wewe lolote linalotokea acha litokee tu bwana, hamna mechi hapo.
Utabiri wako.
Hamna mechi hapo bwana.
Utabiri mechi imefutwa. Utabiri wako. Argentina anacheza na England.
Kwangu mimi kwanza ukiacha hiyo tabiri, bado Argentina ni taifa kubwa sana kwa Uingereza hata kihistoria. Mataji matatu ya World Cup sio kitu cha mchezo. Na leo unaona tena kwa nusu finali haijigi tu hivi hivi, ni maandalizi ya gamba. Mimi naenda na Argentina hapo kwa sababu ukiacha talent walizonazo pia wanajituma sana uwanjani na wanacheza jihadi sana. Kwa hiyo naenda na Argentina.
Mimi binafsi kabla sijaenda mbali, Spain na Ufaransa, mimi naenda na Ufaransa, lakini Argentina pamoja na England, nikiangalia Argentina hii haijakutana na timu yote ngumu mpaka hivi sasa.
Kama Mungu akusaidie kitu. Argentina haijakutana na timu ngumu kwenye makaratasi, lakini amekutana na mechi ngumu uwanjani.
Sawa, ila hii mimi naiona ngumu.
Cape Verde yule. Cape Verde unajua ilikuwa inaonekana Argentina inakwenda kuteleza yule. Yaani kama mbeleko juu ingeza pale unajua, sababu mpaka anafikia hatua ile Cape Verde inafunga muda ule. Na ukubwa wa Argentina na Cape Verde maana pale hata kama ukibeba inaonekana kawaida tu. Lakini angalia mechi aliyopewa Argentina. Wewe si angalia mechi anazopewa Argentina. Ile mechi ya Ufaransa tunasema Morocco ndio timu bora, ndio ile mechi yenyewe Chagamba.
Sawa.
Mechi ambayo tumecheza dakika 90 bila on target ndio mechi ngumu kwa Ufaransa. Sisi tumemtabiri Morocco kwa sababu performance zake za nyuma ndio tukaona mechi ngumu, lakini kwenye pichi Ufaransa akapata mtelezo kwenye robo finali. Ilikuwa robo, sio robo 16, ilikuwa robo. Ni mtelezo Chagamba. Morocco muda wote wako wani tu. Ufaransa anaamua watu kashambulie muda gani, muda gani tucheze.
Sawa. Sawa, mimi nataka kiukweli, kama kuna mchezo natamani sana kuuangalia ni wa Argentina dhidi ya England. Tamani nione nachokihisi ni kweli. Mzee Masatu, Wakamaria wanakusikiliza. Watu wa kubeti wanakusikiliza. Shemeji, umeshadondosha Coca-Cola kwenye utabiri? Tutatoboa kweli? Argentina anacheza na Uingereza. Watu wa kubeti wanakusikiliza ili waende kinyume kwenye kile utakachokisema. Nani anaenda fainali? Mike iko kwako, wape watu hela.
Mimi kama nataka kuchukua chukua. Argentina anakwenda kucheza fainali ya mfululizo 2022, anakwenda kucheza 2026. Argentina anarudi kwenye fainali kama alivyosema Kawila. Lakini Mwingereza anaweza akapata bahati kutoka kwa Mungu. 1966 ndugu yangu mpaka leo Mungu labda atakatia huruma. Lakini pamoja na kuleta hasira ndugu yangu Miraji akubaliane kwamba timu anajaribu kupigia kelele ya waandishi habari uwezo haina kwa Argentina. Mimi nakubali haina, kama itatokea sijui mambo ya Mungu tena hayo.
Shemeji, kwanza taja timu moja.
Na mimi Argentina nimwambie tangu mapema kwamba mimi ni Argentina.
Shemeji ametabiri kwa kutumia mapenzi. Ila naomba niwakumbushe Wakamaria, Argentina ametabiriwa enda fainali na mzee Masatu. Akili kichwani, jiongezeni wenyewe. Kitu pekee ambacho nahitaji kuwafahamisha ni kwamba hili kwa benchi la ufundi na Coca-Cola, kesho tuna story kali, tunataka tuje tuzungumze kesho kuhusiana na kombe la dunia hili hili. Ila kwa leo naomba refa ujiandae kutufanyia unayoyafanyaga kila siku. Huku nikutabilieni ya kwamba fainali haijirudii. Mimi mtaniambia. Refa, maliza kwa kipenga.